Hey there, tunakuomba subscribe katika chaneli yetu, pia bonyeza kialama cha kengele ambacho kitatokea pembeni ili kuweza kupata notification pale tunapopost. Asante.
Akawatumia hiyo picha na akawaambia eti kwamba waende wafanye ile kitu inaitwa Photoshop, watoe kichwa chake. Akawatumia picha yangu, wakate kichwa changu waweke pale. Walifanya hivyo na wakaanza kusambaza katika mtandao. Na kwa sababu mimi ni serikali na mimi najua mambo ya intelligence, niliweza kupata wale watu ambao walikuwa wanafanya hiyo kazi. Hao wanahabari, mmoja wao anaitwa Ndolo wa People Daily na mwingine wa Standard anaitwa Stafford something like that, na mwingine anaitwa Alex. Hawa wanahabari tuliwatafuta jana usiku nzima katika nyumba zao, tukawapata na tukapata hata zile simu ambazo walikuwa wanawasiliana na waziri, zile messages zote ambazo waziri alikuwa anawatumia na mapicha zote zangu ambazo waziri alikuwa anawatumia akiwaambia kwamba waweke Photoshop, waseme kwamba mimi ndio nilipatikana hivyo kwa ile hali ambayo ilikuwa hali mbaya. Na hata walipomuuliza pesa, waziri alienda akapatia dereva wake anaitwa Frederick Ouma, ambaye kwa majina ya utani anaitwa Adamu. Dereva wake official ndio alitumia hao wanahabari pesa, na tuko paka na message ya M-Pesa. Hao wanahabari wote tumewashika sasa hivi, wako katika kituo cha KICC, cha kituo cha polisi cha KICC tangu jana usiku, na tuko na simu zao, laptop yao ambao walikuwa na edit, wanatumia kuedit, na wamekubali hata kuongea na wanahabari na kuwaambia kwamba ni CS Rashid Echesa ndio aliwatuma na wana regret kufanya kitendo hicho. Niko na simu zao hapa, ningependa kuwaonyesha evidence. Evidence hii ni simu ambayo CS Rashid anawasiliana na Ndolo akimtumia picha. Ndio hii picha ya kwanza, akamtumia picha yangu na mke wangu, ndio hii, akimpatia instructions, na Ndolo naye akimwambia I'm working on it but the designer wants something, Bwana Waziri, may you help get me 5000 now, job will be done as soon as possible. Akaandika tena message akasema kwamba phone on, kindly M-Pesa me, conclude this biz, I'm waiting Honorable Waziri. Waziri akamwambia shortly. Waziri akamtumia picha yangu nikiwa na governor wa Kakamega nikimsalamia, akimwambia kwamba akate kichwa kwa hiyo picha. Akaandika yes, designer is now on it now. Alafu wakatumia Rashid hiyo picha kama wameshaweka kichwa yangu, akamwambia ndio hiyo, wakaweka jina langu. Jambo lingine akasema still working where the stomach will be visible, Bwana CS, kindly wait. Ndio hiyo mawasiliano. CS akasema sawa, lakini akamwandikia message nyingine akisema okay, also remember me sir, what you M-Pesa, I gave out all M-Pesa, M-Pesa me something boss. Akamwambia shortly, akamtumia hiyo picha, wakatuma picha nyingine, boss, kindly if possible you M-Pesa me something, my son is sick, admitted in Kisumu. What you sent me earlier, I gave out 4,500 to designer on that job. Kindly add me kakitu, Honorable Waziri. And you may M-Pesa will sort me out, Bwana Waziri. Ukiangalia M-Pesa ile ambayo alikuwa ameitisha ya shilingi 5,000, utaona kwamba huyu jamaa alipokea shilingi 5,000.
Alipokea shilingi 5,000 kidogo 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 kutoka kwa Frederick Ouma. Frederick Ouma ni dereva ya CS Rashid. Kwa jina ya utani anaitwa Adamu, lakini jina lake ni Frederick Ouma Otieno. Ndio hii namba yake ya simu ni 0724 92 0577. Hiyo ndio namba ya Frederick Ouma. Vile alipokea hiyo pesa shilingi 5,000, huyu Ndolo alitumia mwanahabari yule ambaye ingefaa afanye editing, anaitwa Stafford Ondego, kwa namba yake ya simu 0723 380840. Wamewasiliana na waziri kwa masuala mengi, na vile tumeshika hii simu tangu jana usiku, waziri amekuwa akijaribu kupiga hiyo simu na sisi hatushiki. So mimi ningependa kusema kwamba waziri anajibeba kwa njia ambayo sio ya heshima, njia ya kuniharibia jina, kwa sababu mimi ni mzazi na ni makosa sana. Sasa hivi shule zinafungwa, watoto wangu wanafunga shule, wakienda kwa mtandao wapate hizo picha ambazo zinasemekana ni zangu na ilhali sio picha zangu. Hiyo ni kuniharibia hadhi, kuniharibia heshima. Na mimi ningependa kuchukua fursa hii kuuliza Rais wa Jamhuri ya Kenya, tafadhali invoke Article 6, Chapter 6 of the Constitution kwa masuala ya integrity. Rashid Mohamed does not fit to hold any public office. Hii masuala tumeshtaki katika police station ya KICC, lakini ikitoka hapa napeleka masuala haya kwa Director of Criminal Investigation, kwa sababu tunajua polisi wa hapa chini they'll be intimidated. That is why tumekatalia any exhibit. We are not handing over any exhibit to the police because we are worried they might tamper with the evidence. Tunatafuta hata mtu expert wa kudownload kwanza before we hand over the exhibit to the police. So kutoka hapa tunaenda na wakili wangu James Orengo, tunaenda na yeye kule kwa DCI tuhakikishe kwamba tumerecord statement yetu kule, na ni lazima hatua ichukuliwe kwa waziri, kwa sababu yeye amekuwa kwa hii maneno directly. Namba yake ya simu iko hapa. Hiyo namba mnaweza dhania ni namba ya simu nyingine. Ningependa mchukue hii namba muone kweli kama ni waziri ama ni yeye amemsave kama CS Achesa Sports. Ukiangalia namba ya simu ni 0711 225031. Nitarudia ndio Wakenya wajue, 0711 225031. Ukituma hata hapo M-Pesa kidogo utaona imeandika jina Rashid Echesa. So hii ni namba yake ya simu. So ni kukosa heshima kwamba ofisi ya CS wa Sports, hii ndio biashara CS anafanya. Ningependa kuuliza President aangalie masuala ya huyo kijana, aangalie kama yeye anatosha kufanya kazi, kwa sababu vile anajibeba hatoshi kufanya kazi katika hiyo Ministry ya Sports. Asante. Any question?